Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga atafuatiwa na Mheshimiwa Gati Zefania Chomete. Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi niweze kuchangia wizara hii ya afya. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya ya kuweza kusimama tena kwenye bunge hili nikichangia katika wizara hii ya afya. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nitoe ushauri kwa serikali kupitia wizara hii ya afya. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ujenzi wa hospitali za wilaya, kumekuwa na ujenzi wa vituo vya afya, kumekuwa na ujenzi wa zahanati nyingi sana ambazo Mheshimiwa Spika, ukipita kwenye halmashauri mbalimbali, hospitali hizi za wilaya hazifanyi kazi, vituo vingi vya afya havifanyi kazi, zahanati nyingi Mheshimiwa Spika hazifanyi kazi kwa sababu hazina vifaa tiba. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niombe sana. Nafikiri kwamba hii kasi ya Mheshimiwa Rais anayoenda nayo ya kuweka miundombinu ya afya, muende nayo na nyinyi sasa Wizara ya Afya kwa kupeleka vifaa tiba pamoja na madaktari na wauguzi katika hospitali zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi Mheshimiwa Spika, sasa hivi ukizungumza kwamba kuna hospitali za afya, kuna vituo, kuna hospitali za wilaya, kuna vituo vingi vya afya, kama Mheshimiwa Spika havifanyi kazi, wananchi hawa hawawezi kuona tija ya hivyo vituo vya afya na hizo hospitali za wilaya ambazo zinajengwa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu, wizara hii sasa ijikite zaidi katika kupeleka vifaa tiba, kupeleka madaktari pamoja na wauguzi ili majengo haya Mheshimiwa Spika yaweze kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, majengo ni mengi mno, tumeyaona na tumeshuhudia, lakini hayana vifaa tiba wala hayana madaktari, na maeneo mengine Mheshimiwa Spika yanavyo vifaa tiba lakini hayana wataalamu. Unafika unakuta mitambo imefungwa hapo, iko vizuri, imekaa sawa sawa, hakuna wataalamu. Unauliza huu mtambo umefungwa lini? Una mwaka mzima, hakuna mtaalamu. Huu mtambo umefungwa lini? Una miezi 6, hakuna mtaalamu. Tumekwenda halmashauri ya Sumbawanga mjini, Mheshimiwa Spika, kuna kifaa kiko zaidi ya miaka 2 sasa hakijawahi kufanya kazi wala kufunguliwa kule kwenye makaratasi. Sasa hii ni kitu gani? Mimi naomba tuwe tunaangalia zaidi vipaumbele vyetu hasa kwenye afya ni kitu gani, ili tuweze kusaidia wananchi wetu, tuendane sawa na kasi ambayo anakwenda nayo mama ya kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma za afya, basi huduma za afya zipatikane kwa tija inayohitajika. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala zima la dawa. Mheshimiwa Waziri amekuwa mara nyingi sana hapa akizungumzia swala la dawa kwamba sasa hivi hakuna shida ya dawa, sasa hivi hakuna shida ya dawa. Mheshimiwa Spika, inawezekana hakuna shida ya dawa, lakini dawa zinazotakikana katika maeneo yale ndio zinazokosekana. Mheshimiwa Spika, unakuta kuna hospitali haina Panado, unashangaa mbona waziri kasema pale kuna madawa, hata Panado kweli hakuna. Lakini utakuta kuna dawa Mheshimiwa Spika zinawekwa kwenye hospitali husika, hazina hata watumiaji mpaka zina expire. Kwa nini tusiangalie uhitaji wa dawa zinazohitajika kwenye hospitali zetu na kwenye maeneo yetu ili tupeleke zile dawa zinazohitajika wananchi waweze kupata huduma ya dawa kuliko ilivyo hivi sasa? Mheshimiwa Spika, tumetembea kwenye hospitali mbalimbali tumekuta dawa zime expire, ziko pembeni, zinatakiwa zitupwe. Lakini ukiwauliza naomba paracetamol hakuna, naomba Septrin hakuna. Sasa tunaomba sana muangalie ni dawa gani ambazo zinahitajika kuchukuliwa ili wananchi wetu waweze kupata huduma inayostahiki kuliko ilivyo hivi sasa kupeleka tu dawa. Bora mmepeleka dawa, mwisho wa siku dawa zile Mheshimiwa Spika hazifanyi kazi na matokeo yake zinaharibika.
Mheshimiwa Spika, na mimi niombe kuzungumzia kuhusiana na swala zima la maradhi haya ya kansa. Mheshimiwa Spika, hili jambo limekuwa ni janga, tena ni janga kubwa sana, hasa kwetu sisi wakina mama. Kansa hasa za shingo ya kizazi zimekuwa ni nyingi mno kiasi kwamba Mheshimiwa Spika, mwanamke mpaka uje ujigundue kwamba una kansa ya kizazi, hasa wanawake wetu wa maeneo yetu ya vijijini, kupima ni kwa nadra. Unakuta imeshafika stage ambayo haiwezekani tena. Mheshimiwa Spika, mimi natokea mkoa wa Tabora. Katika mkoa wetu Mheshimiwa Spika, wakina mama wengi sana wanapata matatizo haya. Na mwisho wa siku anapopata tatizo hili hana pa kwenda kukimbilia, anaambiwa aende Bugando ama aje hapa Benjamin Mkapa. Ni wangapi ambao wana uwezo wa kufika kwenye maeneo haya? Kwa hiyo unakuta Mheshimiwa Spika, mama huyo paka tayari stage yake imefika mbaya, anaelekea kufa. Unaweza kumsaidia, lakini unamsaidia wakati tayari hali imeshakuwa mbaya. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, kwanza elimu inahitajika sana, hasa kwa wanawake wetu maeneo ya vijijini kuhusiana na hili janga. Sisi wa mjini angalau tunajua kwamba nitakwenda hospitalini, naomba mnicheki matiti, mnicheki na kizazi, nitaangaliwa na nitakutwa labda niko salama ama nina dalili za huo ugonjwa. Lakini wenzetu kule ni ngumu sana. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Afya, mfanye kazi ya ziada, tusaidie wanawake hawa, wanakufa sana. Pamoja na hizo tezi dume zinazosemwa, lakini kwa kweli kansa za wakina mama zimekithiri sana maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, tupelekewe na sisi basi hivi vifaa tiba vya kansa pale katika hospitali yetu ya Kitete. Katika bajeti hii tunawaomba jamani, mtusaidie hawa wanawake tuweze kuwaponya, ili angalau na wao sasa waweze kupata nafuu na kujua kwamba wanapata huduma ile maeneo yale. Tabora imefunguka, barabara sasa hivi zimefunguka, kila sehemu magari yanapita yanaingia. Tusaidieni basi ili angalau watu wa kutoka hata kwenye wilaya za karibu waweze kufika pale kwenye hospitali yetu ya Kitete waweze kupata huduma hiyo. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nifahamu kuhusiana na swala la bima ya afya hasa kwa watoto. Mheshimiwa Spika, imekuwa kero kubwa sana. Hatuelewi, hatujui tushike wapi. Ukiwauliza wanakuambia, kuna siku nilimuuliza naibu waziri akaniambia inabidi mzazi amsajili na mtoto wake kwenye bima yake. Mimi mtoto wangu ameshakuwa mkubwa, lakini kuna watu ambao wana watoto wana miaka 5, huyu mtoto analipa wapi na bima yake imesha expire? Hebu tunaomba Mheshimiwa Waziri unapokuja hapa utoe majibu yatakayowaridhisha wananchi huko waweze kujua mtoto wa kuanzia mwaka 1 mpaka 5 ambaye bima yake imesha expire anatakiwa afanye nini ili aweze kupata bima ya afya. Kwa sababu ukisema ni shule, shule gani anasoma mtoto huyu? Kwamba labda tutaenda kusajiliwa shuleni. Kwa hiyo tunaomba mtoe maelezo basi atakayowasaidia huko wazazi wengi, ili au kama ni kulipa 190,000 semeni mzazi lipa 190,000 mtoto wako aweze kupata huduma ya afya, vieleweke kuliko kuwa mnafumba fumba na kusema kwamba watu wote wasajilini watoto kwenye mashule yao. Shule gani? Wengine watoto wadogo bado hawajaanza hata hizo shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuwind up hapa atupe majibu ya kuhusiana na hili swala la bima ya afya hasa kwa hawa watoto wadogo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na madeni pia makubwa sana katika wizara hii ambazo hospitali nyingi sana za kanda na hospitali za mikoa zina madeni yaliyokithiri. Mheshimiwa Spika, niombe sana Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha, pelekeni fedha wenzenu waweze kulipa madeni haya. Saa zingine kuna huduma nyingine Mheshimiwa Spika zinakwama kwa sababu ya madeni makubwa ambayo walionayo katika hospitali zetu za kanda na hospitali zetu za mikoa. Mheshimiwa Spika, mimi hapa Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya CAG ambayo ya hesabu za serikali kuu ya mwezi Machi mwaka 2023, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Afya ina madai ya zaidi ya shilingi bilioni 9.21. Madai hayo Mheshimiwa Spika yanadaiwa katika hospitali ya rufaa ya Apollo. Inaonekana kwamba kuna baadhi ya wenzetu serikalini wanatibiwa huko, kwa hiyo kuna madeni hayo ambayo yanadaiwa kwa mujibu wa taarifa ya CAG ya Machi 2023. Mwende mkaipitie muione. Lakini Mheshimiwa Spika, katika hospitali zetu 33 za rufaa na za mikoa, Mheshimiwa Spika, kuna madeni ya jumla ya zaidi ya shilingi bilioni 34.02. Hizi fedha Mheshimiwa Spika ni nyingi sana.
Na hapa hata ukizitoa katika nani madeni ya muda mrefu zaidi ya miezi 12, madeni haya wala hayana mpango wa kulipika. Lakini Mheshimiwa Spika, nitoe tu mfano wa hospitali chache. Hata hii hospitali yetu mnasema Mirembe, mimi najua bado Mirembe, sijajua kama tayari imeshabadilishwa, lakini ina deni zaidi ya bilioni 3 Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna hospitali ya kanda ya Mbeya ina zaidi ya deni ya bilioni 3. Mheshimiwa Spika, Dodoma hapo General zaidi ya bilioni 2.8. Mheshimiwa Spika, hata hospitali ya mkoa wa Tabora, hospitali ya Kitete ina zaidi ya deni la shilingi milioni 948. Mheshimiwa Spika, tunaiomba Wizara ya Fedha iweze kusaidia haya madeni yaweze kuondoka ili watu waweze kupata huduma zinazostahili. Mheshimiwa Spika, nimeona umeshika mic, naona muda wangu umeisha. Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.